Tazama jinsi Paula alivyoshambuliwa kutokana na maneno yake haya kuhusiana na mtoto wake. Unajua bana, jambo unaweza ukalizungumza wewe kwa upande wako na haukuwa na maana mbaya kabisa, ila watu wakalichukulia vile ambavyo amelichukulia na kujikuta ukisemwa wewe ukila vitasa, ukila mbata, ukila vibao vya uso kweli kweli kutokana na kile ambacho umekisema, watu kukitafsiri ama kukielewa vibaya. Na ndicho kilichotokea kwa binti Paula ambaye kwa sasa amekuwa na ushawishi mkubwa kwenye mitandao ya kijamii, lakini hasa anapokuwa na mtoto wake ama anapokuwa karibu na mtoto wake ama anapofanya ama anaporekodi video akiwa na mtoto wake ama picha tu, ni vitu ambavyo watu wengi sana wanavipenda kumuona Paula akiwa karibu na mtoto wake ama tu kitendo cha mtoto wake kuonekana. Na yeye Paula mara baada ya kugundua hilo akaunda vlog yake ambayo anakuwa anashare mambo mbalimbali, yani lifestyle yake yeye pamoja na mume wake, yeye pamoja na mama yake ambaye ni Kajala, lakini zaidi yeye pamoja na binti yake ambaye ni Amara. Tumeona video mbalimbali kama alivyomwanzisha mtoto wake shule na nini. Sasa hii hapa ni nyingine pia ambayo imeonekana, yes, Paula akiwa anazungumza kuhusiana na mtoto wake kumsumbua na kuona kwamba kuna namna hao watoto mkitoka nao basi msitoke nao wenyewe, mtoke hata na dada ama nini, kwa sababu wanakuwa wanasumbua na wanaweza wakakuvuruga kweli kweli. Sasa kitendo cha yeye Paula kusema hivyo, watu wakatafsiri kwamba wewe malezi bado huyajui, yani hivyo ambavyo unasumbuka ndio ujue kabisa kwamba hata wadada wanapataga shida na hao watoto vile vile. Kwa hiyo usijione kwamba wewe ni mwamba sana au usijione kwamba nini ama acha masifa. Yani ni vitu ambavyo watu wengi sana wamemsema Paula kutokana na kauli yake. Yeye alikuwa anazungumza tabu aliyoipata mara baada ya kutoka na mtoto wake. Licha ya kwamba si mara ya kwanza kutoka naye, lakini pengine siku nyingine huwa anatoka naye akiwa na wasaidizi, pengine mama pembeni ambaye ni bibi mtu ambaye ni Kajala, lakini pengine baba pembeni, lakini hata na mdada wa kazi. Tumeona watu wengi sana ambao wana watoto wadogo wakiwa na safari, basi na wadada wa kazi nao huwa wana wabebaga kwa ajili ya kusaidia vitu kama hivyo. Sasa Paula alitoka yeye peke yake pamoja na mtoto wake. Sasa kuna jambo ambalo likamkuta huko, yes, kusumbuliwa na mtoto wake mpaka kujikuta wigi kavua. Unajua heka heka za watoto ukivaa nguo nyeupe ni shida, ukifanya hivi yani watoto wana heka heka fulani hivi ambazo unaweza hata ukajikuta unavua hata na nguo. Kwa hiyo hii Paula lililomkuta ni kwamba hadi wigi ilibidi hadi wigi aweze kulivua. Yani wigi ilibidi fanye nini? Alivue. Kwa hiyo akawa anasema leo nimejifunza kitu jamani, hadi wigi nimevua. Nilichojifunza ni kwamba usitoke na mtoto bila dada yake. Amara leo amejua kunieleleza. Kwa hiyo ameongea tu hivyo kwamba yani amejifunza kitu kutokana na heka heka alizompatia binti yake ama mtoto wake, ni kwamba hadi wigi amevuka. Kwa hiyo anashauri jamani, usitoke bila msaidizi, usitoke na mtoto. Wengine wakamwambia hujui malezi wewe, yani sijui nini, watoto wengi sana wakawa comment vitu kama hivyo. Kama huyu hapa amecomment akasema, mimi bila dada sitoki na watoto, nimemaliza, hakuna tuzo ya mtesekaji bora, nyie acheni makasiriko. Umeona, yani kwamba naye pia anakazia kwamba yeye bila dada hawezi kutoka na mtoto. Lakini mwingine alicomment akasema, kwani huyo dada naye hachoki? Mwingine amecomment akasema, kwa hiyo dada ndo anatakiwa achoke na mtoto, ili kwamba wale ambao wamemuelewa vibaya Paula sasa wanamwambia kwa hiyo wewe haustahili kuchoka ama haustahili kushuhudia hizo heka heka za mtoto kwa sababu wewe ni star ama kwa sababu wewe ni nini, unajua, ila dada ndo anapaswa kushuhudia hayo. Lakini mwingine alicomment akaandika, mmemuelewa vibaya, yani amekosa mtu wa kumsaidia mtoto, kasumbua sana. Mbona mnapenda negativity bandugu, mtadhani wenu hawanyoshagi mkitoka bila misaada. Kwa ameweka clear kwamba anachomaanisha yeye ni kwamba yani ile ukitoka nyumbani basi ukitoka na msaidizi kidogo inakuwa afadhali, kwamba anamshika huyu kidogo anapumzika, anamshika huyu kidogo anapumzika. Watoto wenye umri huu huwa wanakuwaga na heka heka nyingi sana. Yaani wanakuwaga na viheka heka fulani hivi, wanakuwa yani hawana ule utulivu. Kwa hiyo kuna namna naweza likakukuta jambo kwa ukiwa peke yako, yani unasumbuka sana. Lakini mwingine amecomment akasema, ulimzalia dada wa kazi, unaona? Yaani kwamba huyo mtoto ni wako, kwani mimba uliibeba kwa ajili ya dada wa kazi, si umemzaa mwenyewe? Kwa hiyo pambana naye. Lakini mwingine amecomment akasema, mtoto umemzaa mwenyewe unashindwa kumlea, tutolee upuuzi wako. Kwa hiyo huyu naye amelichukua ni kama Paula hawezi kulea. Yani ile Paula hawezi kulea. Ni wengine akasema nilijua mimi ni mvivu, unaona, yani kwamba yeye alikuwa anajua, anasema kwamba nilijua mimi peke yangu ndo mvivu, ndicho alichokimaanisha, kumbe kuna wengine ni wavivu. Mwingine amecomment akasema ila watu wa kujifanya walezi bora, kwani huyo dada ameajiriwa kwa ajili ya nini sasa? Lakini mwingine amecomment akasema kwamba Sio tu kutoka naye, yani kuna mimi hata weekend kukaa nyumbani na mwanangu bila dada yake, bora niondoke tu nikafanye hata kazi ya overtime. We naye tena jamani, hata weekend kukaa na mtoto wako. Of course watoto ni wasumbufu, na ndio muone kabisa kwamba hata dada hiko ambacho namlipa sidhani kama anakistahili. Ama ukimkuta anampiga vibao mtoto wako ama kumwadhibu kwa sababu ya fujo, sidhani kama unapaswa kumnanilia, kwa sababu kuna namna kweli watoto wanakuwa wana usumbufu sana ama wanasumbua sana. It's happening. Lakini mwingine alicomment akasema acha ujinga, unadhani ambao hawakupewa kizazi au watoto wao walikufa, unadhani wanawake wenzio wanamchukuliaje huyo mtoto? Yes, aliweza kucomment hivyo, ni kwamba anamwambia Paula aache ujinga, unadhani wale ambao hawakupewa kizazi au watoto wao walikufa, unadhani wanakuonaje wewe ambaye unakuwa yani unasema hivyo? Kwa ni kama inawafanya wengine wajisikie vibaya hivi, unaona. Lakini mwingine amecomment akasema ovyo kipindi unakata kiuno kwa huyo mwanaume wako, huyo dada mtu alikuwepo. Wanasema wenye watoto tu ndo wamekuelewa Paula, wengine wote mme misunderstanding. Embu tulieni, punguzeni jazba. Kwa wanasema wale wenye watoto wanaweza wakamuelewa Paula hiki ambacho anakizungumza, lakini wale ambao wanaonyesha jazba ni wale ambao hawana watoto. Kwa hiyo kuna namna tu ili jambo ni lazima waweze kuliona hivyo. Lakini mwingine alikuwa anataka kusema huyu binti ni mchawi sio bure, mtoto uzae wewe mwenyewe ushindwe tembea naye. Unaona, kwa hivi ni comment nyingi ambazo watu wengi sana waliweza kuzicomment mara baada ya maneno ya Paula. Lakini mwingine amecomment akasema kutoka kwa mtoto wako ni kitu cha msingi sana kutengeneza bondi yako na mtoto. Usikubali mtoto atengeneze bondi na housemaid. Mnaona. Lakini mwingine amecomment akasema ndio maana mnawekewaga watoto kwa friji. Unaona, kwa hiyo ni vitu ambavyo watu wengi pia wameweza kuvicomment. Sasa na wewe kwa upande wako utatueleza, je, haya maneno ya Paula kwani yalikuwa na ubaya gani? Kwa sababu yeye amemaanisha kwamba sometimes ukitoka bila wasaidizi mtoto mwa makamo kama hayo huwa anasumbua sana. Kwa ndicho kilichotokea. Yaani Paula anasema mtoto wangu kanisumbua hadi wigi nimevua. Kwa hiyo nimejifunza usitoke nyumbani na bila msaidizi, ndicho ambacho amekizungumza. Sasa je, inamaanisha Paula hawezi kulea? Inamaanisha kwamba mtoto ni wa dada wa kazi? Inamaanisha kitu gani hasa ambacho umekielewa, ambacho mashabiki wengine wametoa povu zito kweli kweli? Achilia comment, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kubaki nasi.